So William Samoei Ruto anafukuza Rigathi Gachagua juu anajua Gachagua ni msema ukweli. Gachagua, mimi kama mmoja kababa 1 hour naongea hapa Jacaranda bila uoga yoyote. Deputy President ya Kenya Honorable Rigathi bwana mna Omosh Jakababa 1 hour, nitaenda kwa mada direct hii mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Gachagua alisema vizuri, William Samoei Ruto alimtoa kwa WhatsApp group. Ruto, Rigathi Gachagua, hiyo ni mzigo yako, beba. Uweze tuweka hadi saa hii sisi ndio tubebe William Samoei Ruto mzigo yake. Hadi saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya, hiyo ni mzigo yako, beba. Sisi wajinga ati saa hii ndio Rigathi Gachagua amejua kutuambia ati venye waliiba kura ya Raila Amolo Odinga. Muliiba tujakataa. Inawasaidia na nini? Gachagua akienda nyumbani atakupigia watu wakupigia Gachagua kura, walipigia William Samoei Ruto. Kama lazima Gachagua aende nyumbani, Ruto pia aende nyumbani.
Ruto must go.
Hata yeye aende nyumbani. Rigathi Gachagua hakuwa kwa ballot. Gachagua hakuwa kwa ballot. Kama unajua ulipigia William Samoei Ruto kura, ulipigia Gachagua. Juu sisi tulipigia Raila Amolo Odinga, tunajua tulipigia Karua. So Gachagua akienda nyumbani, Ruto pia aende nyumbani. Mweze kutuambia ati saa hii Rigathi Gachagua ni mbaya. Pale nyuma alikuwa mzuri. Wakenya sio wajinga. Wakenya sio wajinga. Gachagua mwenyewe anajua tu vizuri. Mwenye anampinga sana sana ni watu wa Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya ndio anampinga, sio sisi. So Deputy President Rigathi Gachagua, ongea na bosi yako William Samoei Ruto. Yeye ndiye hakutaki. Imebaki siku kidogo waende nyumbani. Gachagua, mimi ningekuwa Gachagua hata ningenyamaza tu, hata singeongea. Juu sasa Gachagua ni Gachagua na picha na jina. Ruto anatumia picha yake na jina yake. Yaani Gachagua hako kipicha, lakini kimwili Gachagua yuko hayuko. Gachagua juzi amekuwa Citizen, na Gachagua sio mtu wa kuficha siri, aliongea kila kitu. Na mimi najua watu wa Citizen, iteni huyu jamaa tena interview, ongea, atuambie zingine bado hakutoa, muite tena aongee. Juu mimi najua kati ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, Eri Gachagua anaongea ukweli kushinda Ruto. Ukweli yenye iko Gachagua, Ruto anadanganya kuliko Gachagua. Sasa ukweli ya Rigathi Gachagua ninafanya naenda. Gachagua, ukitaka vizuri umaintain kukuwa na William Samoei Ruto, wache ukweli, ingia kwa uongo. Ruto hataki msemo ukweli. Ruto anataka msemo uongo. Wakauza airport. 2 days Gachagua ameongea. Nataka Gachagua aseme ati airport imeenda. Na kweli airport imeenda. So William Samoei Ruto anafukuza Rigathi Gachagua juu anajua Gachagua ni msema ukweli. Wakatuambia wameuza airport. Mimi nilijua airport ikiuzwa tunagawa pesa. Akauza pesa imewekwa mfuko. Hiyo ameuza ya nini? Airport sasa hii ilikuwa inaitwa Jomo Kenyatta. Sasa hii ni India Kenyatta. Ni India. Sasa kuna Ruto amesema hataki kuona hiyo jina Kenyatta. Hata iko karibu kutolewa. Ruto anataka hapa iandikwe Mwindi Airport. Meuza airport. Hakuna pesa ametupea.
Sasa kuna mpango ya kuuza Lake Victoria. Uuze kila kitu, lakini jaribu kuguza Lake Victoria. Ujaribu. Ruto, jaribu kuguza Lake Victoria. Unajua sisi ni wakina nani? So nyinyi mpigana Rigathi Gachagua na mambo yenu. Lakini mimi najua vizuri kulingana venye Rigathi Gachagua aliongea akiwa Citizen. Msema ukweli ni Rigathi Gachagua, sio William Samoei Ruto. Juu Ruto ameongea uongo zote ikaanza kwa mdomo yake. Siku hata ongei. Ametudanganya yote, atatudanganya nini? Amedanganya yote. Na bado unasikia mtu anasema ati William Samoei Ruto tano tena, kumbafu wewe. Huna hata adabu. Unasema ati William Samoei Ruto tena tano tena na mtoto wako kwa mlango. Serikali ya William Samoei Ruto. Yaani serikali ya Ruto imetuweka hadi mama yako ukimpea pesa unampea kama ongo. Unafinya pesa kwa yani mtu asione. Serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hata ukipea mama yako si bako angalia huko ndio utoe, ufiche, ndio umpe. Ongo kila mahali. Hata tukiongea tunaweka kwa Subaru. Kuna watu hawezi ongea, lakini sisi ndio sauti yao. Na tutaambia ukweli. Mkitaka mkuje mniue. Wakenya wanaumia. Hadi sasa Ruto kitaka afanyie Wakenya kazi anadili na Gachagua. Na Ruto mmoja, sijui mimi ndio nilisikia mbaya. Ruto alisema wakati yake, wakati wa campaign, akasema vizuri, deputy yake hata wai nyanyaswa, venye alinyanyaswa na Uhuru Muigai Kenyatta. Imekuwaje? 2 years umeanza sana. Na sasa ya Ruto ni kali kushinda ya Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta hakutoa Ruto kwa WhatsApp group. Hakumtoa. Alimwacha afanye campaign. Lakini Ruto kitu ya kwanza WhatsApp group enda. Kwa nini alimtoa? Ya ukweli.
Omosh, kuna mtu akona swali kwako.
Hii ni kitu ya kuuliza swali pia.
Anaona hapo kwa nini?
Iko swali, iko swali.
Kwa WhatsApp kuna swali.
Number one, umesema Rigathi Gachagua anaongea ukweli.
Yeah.
Rigathi Gachagua akiongea ukweli ambaye ni ya kufaidi Mount Kenya peke yake, hii ukweli wake unakuwa wa faida gani kwa Wakenya wengine? Swali la pili,
Bora ni ukweli hata kama ni
swali la pili,
Yeah.
unasema watu wanaumia Kenya hii wakati wa Ruto, ile wakati serikali ilikuwa nzuri, wale watu wenye wanaumia saa hii walikuwa wanafanya nini ya kufaidika?
Asante sana. Oh, member, nasikilia member sio Mkenya. Kulingana venye ameuliza swali sio Mkenya. Wewe ni Mkenya.
Acha kutafuta ukweli.
Omosh, ulize jibu swali.
Mr. Speaker. Hakuna ukweli ya Mjaluo na hakuna ukweli ya Mkikuyu. Ukweli ni ukweli. Kwani watu wa Mount Kenya sio wa Kenya? Sio wa Kenya. Ati sasa hivi mnataka kutuambia ati Ruto anaona uzuri ya watu wa Luo Nyanza. Bwana, sisi sio wajinga. Sisi sio wajinga. Amuka asubuhi, enda mjengo. Ruto alituambia serikali yake ni serikali ya hustler. Mwenye anadili ni hustler. Bei ya school fees imepanda. Bei ya uniform imepanda kushinda bei ya school fees. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanaumia, ajali. Mpaka ID ilikuwa free 2000 na ina expire. Serikali ya Gachagua akisema anatolewa kwa WhatsApp.
Auze kuku, auze hapa.
Mimi najua kitu imefanya William Samoei Ruto ataki Rigathi Gachagua ni ukweli.
Correct.
Walisema ati Kenya atatuletea wifi. Sasa sikia sasa president anafanya kampeni. Ati mimi William Samoei Ruto nitaweka wifi.
Ilikuwa kabla yeye.
Wifi. Na karibu nusu ya Kenya kuna katululu. Wifi itasaidia nini? Ambia nitaleta unga. Si wifi. Katuambia serikali yake.